A'udhu billahi as-samii al-alim min ash-shaytani al-aini ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwatal imani wal islam fi kulli makanin ala wajhi al-ard, uhayyikum bitahiyati al-islam, tahiyatun mubarakah min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi Waislamu, popote pale mlipo duniani, ninakuamkieni maamkizi bora kutoka kwa Mola wetu mlezi ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nayo si mengine ila ni amani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe juu yenu na baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehma zake. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuafikisha kuweza kuwa hai mpaka hivi sasa, ilhali tukiwa katika majukumu ya kumtumikia yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ninamuomba Allah kwa taufiki zake na baraka zake na ihsani zake, sote atupambe tuwe wacha Mungu wenye ikhlasi katika amali zetu tunazozitenda kila siku. Ndugu Waislamu, leo Allah Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha, nilipenda tuzungumzie sihru tafriq. Manake sihri tafriq, ndugu Waislamu, imekuwa miongoni mwa sihri ambazo zinatesa watu sana katika jamii tuliyokuwa nayo. Unaweza usinielewe nikisema sihru tafriq inamaanisha nini. Nikisema sihru tafriq, maana yake namaanisha uchawi wa kufarakanisha, uchawi wa kutenganisha, ndiyo maana yangu. Kwa nini nimeamua kuja na mada hii leo kwenu? Nimekuja na mada hii kwa sababu watu wengi sana sana wamekuwa wanakumbwa na sihri hii pasi na wao kujijua. Nikaona kwa taufiki zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau kwa ile ilmu ndogo kabisa aliyonipa Allah, na mimi nitabaruku, huenda nikawapa watu faida na wakanufaika na kile kidogo alichonipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, addalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kuitenda kheri ni sawa sawa, au mwenye kujulisha kheri ni sawa sawa na yule aliyeitenda kheri yenyewe. Kwa nami nikaona ndugu zangu, kwa kuwa ni maudhui ambayo imeenea kwa kiasi kikubwa sana katika jamii yetu. Jamii imekuwa ikikumbwa sana na tatizo hili la sihiri ya kufarakisha. Tumeweza kushuhudia watu wakifarakana kwa aina tofauti tofauti, lakini wakati mwingine kuna usababishi ama kuna mkono wa uchawi ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijaanza jambo lolote, lazima tufahamu fama hiya sihr. Sihiri ni nini? Sihru ni kitu gani? Unaposikia uchawi, uchawi maana yake ni nini? Wanawachuoni wanasemaje kuhusiana na uchawi? Ndugu yangu Muislam, sihrun amalun yutaqarrabu bihi ila shaitan. Ndugu Waislamu, ukisikia uchawi, uchawi ni matendo maalum yanayomkaribisha mja kwa sheitani. Yani uchawi ni matendo maalum, hayo matendo mja anapoyatenda yanamkaribisha mno kwa sheitani. Waliyadhu billahi, tunamwomba Allah atukinge kutokana na kumkurubia sheitani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ukisikia uchawi maana yake ni matendo yanampelekea mtu kwa sheitani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanawachuoni wanasema fala sihran illa bisti'anatin min shaitani, hakuna uchawi unaoweza kufanya kazi, hakuna uchawi unaoweza kudumu au uchawi unaoweza ukamuathiri mtu ila ule ambao unaotokana na kampani ya sheitani.
Kwa hiyo uchawi wafanye watakavyofanya, lakini hauwezi kufanya kazi mpaka upate mwakilishi wa kishaitani. Sawa ndugu zangu, hiyo ni taarifa ndogo sana kuhusiana na nini uchawi. Allah subhanahu wa ta'ala ameuelezea uchawi. Tukienda katika sura ya 112 Al-Baqara, Allah anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, wamekubali kufata propaganda zinazoenezwa, yani propaganda zilizokuwa zikienezwa na Mayahudi juu ya ufalme wa nabii wa Mungu Suleiman. Qur'ani ikamtakasa nabii wake ikasema, wama kafara Sulaimanu, wala Sulaimani hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndiyo waliokufuru, lakini majini ndiyo waliokufuru. Kwa nini? Yuallimuna nnasa sihra, kwa sababu majini ndiyo walioleta uchawi na wakawa wanawafunza watu uchawi. Kwa hiyo Allah anatupelekea na anatuonesha wazi ya kuwa uchawi umeletwa na mashayatin na mashaitani, na mashaitani ndiyo wanaowafundisha watu uchawi. Na mimi kupitia darasa hii, ndugu yangu Muislamu, sina budi ya kusema ya kuwa kujifundisha uchawi hata kidogo, wallahi ni haramun thumma haram. Msikilize Al-Imamu Nawawi anasema, kaangalie katika kitabu cha Sharhu Sahihi Muslim Linawawi mjeledi wa 14. Al-Imamu Nawawi anasema amalu sihri haramun, kazi ya uchawi jamani ni kazi ya haramu, kazi ya wanga ni kazi ya haram. Wa huwa min alkabairi, na ni katika madhambi makubwa na ni katika madhambi mazito. Aaddahu sallallahu alayhi wasallama min as-sab'i almubiqat, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama uchawi ameuahidi katika madhambi saba yatakayowaangamiza watu duniani na kesho akhera. Kwa hiyo ukiangalia katika madhambi saba yanayoangamiza watu duniani na akhera, Mtume sallallahu alaihi wasallam uchawi ameipa nambari 2 pale aliposema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Sawa eh? Madhambi saba yenye kuangamiza. Namba moja akasema al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Namba mbili akasema wasihr, na kufanya uchawi ama kufanyiwa uchawi, kwa maana kwenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kumroga mtu yoyote yule. Ndugu zangu Waislamu, akaendelea Imamu Nawawi akasema wa amma taallumuhu wa taalimuhu faharamun, ama kujifunza uchawi na kujifundisha uchawi, yani kujifunza uchawi na kuifundisha uchawi ni haramu, haramu kabisa, ewe ndugu yangu unayenisikiliza hivi sasa. Kwa hiyo wale watu ambao wanaojenga hoja kwamba uchawi ujifundishe lakini usiitumie, hoja hizi hazina nguvu. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anasema atatuna sihra wa antum tubsirun, mna nini enyi wanadamu mnajipeleka katika kuijua na kujifunza uchawi hali ya kuwa mnaona mazingaombwe na uongo wa hali ya juu uliomo ndani ya uchawi. Mwanachoni mmoja wakati anatafsiri aya hii akasema, la yajrau ala sihri illa kafir, hakuna yeyote atakayejisogeza katika kujifundisha uchawi, katika kuujua uchawi, isipokuwa yule aliyokufuru. Kwa hiyo kujifundisha, ndugu Muislamu, ni kukufuru, na kufundisha uchawi ni kukufuru kuliko wazi kabisa, ewe ndugu yangu Muislamu. Sikiliza, Allah anatuonesha nini lengo ya uchawi. Uchawi una lengo gani? Allah anasema wayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, Tizama, wanadamu wanajipelekea katika kujifunza uchawi na majini kujifunza uchawi katika kile kinachowapelekea kufarakanisha baina ya mume na mke wake. Miongoni mwa malengo makubwa ya uchawi na miongoni mwa makusudio makubwa ya uchawi ni kufarakanisha baina ya mume na mke wake. Kwa miongoni mwa malengo makuu ya uchawi ni kufarakanisha baina ya mume na mke. Nyinyi ni mashahidi, wakati gani mnaona pasi na sababu ya aina yoyote mume anamchukia mke wake, au pasi na sababu ya aina yoyote mke anamchukia mume wake, na hata kudai talaka na kutotaka kumuona kabisa hata mbele ya uso wake? Ujue pana sihiri ya kufarakisha pale imewekwa, inawatafuna baina yao. Ndugu zangu Waislamu, maana ya sihiri ya kufarakanisha, maana sihru tafriq. Tukisema uchawi wa kufarakanisha tuna maana gani? Kizuri zaidi Allah anatuweka wazi, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Uzuri zaidi wachawi wote wanajua walichoamua kukichagua duniani, uchawi walioamua kuukamata na kuukumbatia, wanajua kabisa akhira hawana chembe ya bahati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanga, wachawi na magwiji wote wanajua jahannam yaslaunaha wa bi'sal masir, jahannam inawasubiri na ni mafikio mabaya kabisa ya waovu, moto wa jahannam, waliyadhu billahi minan nar. Ndugu Waislam, maana ya sihri ya kufarakisha, wanawachuoni wanasema huwa amalu sihri tafriq baina almar'i wa zawji, yani ukisikia uchawi wa kufarakanisha ni matendo yanayompelekea mtu kufarakana baina yake yeye na baina ya mke wake, au kuongeza chuki baina ya ndugu, marafiki na mtu mwingine yoyote kadhalika, mfano wa hao. Hiyo ndiyo maana ya uchawi wa kufarakanisha. Sasa ndugu zangu Waislamu, nikupeni aina za sihru tafriq, aina za uchawi wa kufarakanisha. Na hapa nakuomba unitegee sikio vyema ili uweze kunielewa. Sihiri ya kufarakisha ipo nyingi. Kuna baadhi ya watu wanatokewa na mambo makubwa na mambo mazito, wanashindwa kuelewa kuwa hapa pana uchawi wa kufarakanisha umesimama baina yao. Ndugu zangu Waislamu, na ewe ndugu yangu yoyote unayenisikiliza kokote pale ulipo, aina ya kwanza ya uchawi wa kufarakanisha ni sihru tafriq baina almar'i wa ummihi, uchawi wa kufarakanisha baina ya mtoto na mama yake. Fa subhanallah, kuna baadhi ya wazazi hawataki kuwasikia watoto wao pasi na kosa la aina yoyote, na kuna watoto wanawachukia mno wazazi wao, hasa mama yake. Unakuta mtoto au watoto wanamchukia mama mzazi kupita maelezo. Wakati huo mama anajitahidi kuwaweka watoto wake katika hali nzuri ya kimaisha, anapambana mashariki na magharibi, watoto wake wakae katika hali nzuri, lakini wale watoto automatically wanamchukia mama yao kupita kiasi. Mmoja katika jamaa zangu alikuwa akinihadithia, ananiambia, Sheikh, wallahi alazim, nashangaa sijui imepigwa kitu gani baina yangu mimi na watoto wangu. Wallahi alazim, napambana sana kuwatengenezea maisha watoto wangu, nawapa misingi mikubwa ya fedha, lakini wallahi wanatumia hovyo, bado wanaendelea kunichukia, tena chuki nzito, chuki ya wazi. Anaweza mtoto akakaa miezi mitatu asinisalimie wala kunipigia simu. Fala haula wala quwata illa billahi aliyil azim. Sasa mara nyingine sana, ndugu zangu, panakuwa pana uchawi wa kufarakanisha baina ya mtoto na mama yake umewekwa maeneo yale, au mtoto kuchukiwa na mama yake. Unakuta mama anamchukia mtoto kupita kiasi, jua mtoto kafanyiwa uchawi wa kufarakanisha, ndiyo maana mama anamchukia mtoto wake. Katika hali ya kawaida mzazi, Qur'ani inasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahni, mama amembebea mimba mwanadamu au mtoto wake yule kwa udhaifu juu ya udhaifu. Lakini cha ajabu, Unakuta mama anamchukia mtoto katika hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo mara nyingi sana hapo panakuwa pana uchawi wa kufarakisha baina ya mtu na mama yake ama mtu na mtoto wake. Ndugu Waislamu, aina ya pili ni sihru tafriq baina almar'i wa abihi. Wakati mwingine baba mzazi anamchukia mtoto, uchawi wa kufarakisha baina ya mtoto na baba, au watoto na baba, au baba na watoto. Nakuta baba anachukia watoto wake. Tumewahi kuona wababa wangapi wamezaliwa watoto wao wanawapenda, lakini baadaye wakawachukia hadi wakafika hatua ya kuwasema mtoto huyu si damu yangu, na akamfukuza mama mtu na akawatelekeza mama pamoja na mtoto. Wakati mwingine, ndugu Waislamu, kutelekezwa kwa watoto wengi na mababa zao, pana mikono ya uchawi imefanyika baina yao, waliyadhu billahi min dhalika. Ndugu Waislamu, lakini kuna uchawi baina almar'i wa akhihi. Upo uchawi wa kufarakanisha wanandugu, mtu na ndugu yake wanafarakanishwa, ugomvi hauishi kila siku, wanakwazana kupita maelezo. Mzazi anashangaa, nyinyi watoto kwa nini hamuelewani? Kwa nini hamko pamoja? Kwa nini hamsaidiani? Hamwangalii watoto wa wenzenu jinsi walivyokuwa wako pamoja, wanasaidiana, lao linakuwa moja. Mpaka mzazi anafika hatua akasema, watoto wangu, Mungu wangu, mimi wana nini? Ubora Mwenyezi Mungu asingenipa watoto kama hawa. Watoto kila kukicha wanagombana, watoto kila kukicha wanafarikiana. Jua mara nyingi, ndugu zangu Muislamu, kugombana kwa wanandugu, kugombana kwa ndugu na ndugu, pana uchawi muda mwingine unakuwa umewekwa baina yao, uchawi wa kufarakanisha baina ya ndugu. Unakuta muda wote ndugu wanagombana kupita kiasi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na atuepushie shari za uchawi mfano wa hizi. Ndugu zangu Waislamu, ama aina nyingine ya sihri ni uchawi wa kumfarakanisha mtu na rafiki yake. Utakuta watu mwanzo walikuwa una urafiki umeshibana, urafiki wa kusaidiana, urafiki wenye manufaa na wao, kila mmoja anamfaa mwenzake kwa wakati wake, wameshibana, ushosti umenoga na umepindukia. Vijana wanasema ushosti umenoga mpaka umeota mizizi. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, inatokea sintofahamu nzito baina yao, hatimaye kila mmoja anapita mashariki na mwingine na magharibi, salamu ya Mwenyezi Mungu hawapeani. Wakati mwingine kugombana kwa marafiki, pana uchawi imewekwa baina yao. Ndugu Waislamu, wanawachuoni wanaendelea kusema ipo pia uchawi wa kufarakanisha baina ya mtu na mwenza wake katika masala ya biashara. Utakuta mtu anashiriki biashara na ndugu yake, rafiki yake, jamaa yake, wanashiriki biashara pamoja, lakini baadaye mmoja anamsaliti mwingine na ugomvi unazuka baina yao. Wakati mwingine hawa watu mahasidi wamewaona kushirikiana kwao kwa biashara kutawafikisha katika level fulani, hatimaye inapigwa uchawi baina yao, wote wanafarakanisha na biashara inakufa pale pale. Ni mambo ambayo yanatokea katika jamii na nyinyi ni mashahidi wa haya ninayoyasema na kuyazungumza, ndugu zangu Waislamu. Lakini aina ya mwisho kabisa, ipo sihiri iliyoenea sana hivi sasa, kumfarakanisha mtu na mume wake au mtu na mke wake. Huu ndio uchawi ulioenea. Au mtu na mchumba. Nyinyi mashahidi mnajua hilo. Mtu amechumbiwa leo ni wiki moja au wiki mbili au mwezi mmoja, wanagombana na mchumba wake pasi na sababu za aina yoyote. Ugomvi unakuwa mkubwa na hatimaye ile kheri waliokusudia inapotea na inayeyuka. Ujue kuna uchawi wa kufarakanisha umewekwa pale baina yao. Lakini wanawachuoni wakaendelea kusema ya kuwa ipo uchawi ya kumfarakanisha mtu na bosi wake. Utashangaa baadhi ya watu wakianza kazi zao, mtu anapendwa, mtu anafurahikiwa, mtu anaona bosi anamkubali kwa utendaji wake wa kazi anavyojitahidi, anamsema kwa wema. Mahasidi na mafatani wakisikia chuki na roho inawauma. Kwa nini bosi anampenda fulani? Kwa nini bosi yuko beneti na mtu fulani? Wanakwenda kufanya sihiri ya kuwafarakanisha baina yao, hatimaye bosi anageuka katika hali ya ajabu na kuanza kumchukia mtu yule. Ndio pale mtu anajikuta anachukiwa na kila mtu, anashangaa, mimi nina nuksi gani? Mimi nina matatizo gani? Mbona kila mtu ninayeshirikiana naye hatimaye anakuja ananichukia?
Jua ndugu yangu, kuna uchawi wa kufarakanishwa umewekwa na hasidi, na hatimaye kila yule mtu ambaye ana faida na wewe anaanza kukuchukia wazi wazi. Ndugu Waislamu, ama nikupeni dalili, unaweza ukajijuaje umesibiwa na hii uchawi ya kufarakanisha baina yako na baina ya ndugu ama yoyote katika haya mapote sita niliyoyataja. Miongoni mwa alama za kujigundua ndugu yangu Muislamu, alama ya kwanza ni ghafla, hali inabadilika kutoka katika hali ya penzi hadi bughdha. Kama nilivyotangulia kusema, unashangaa mbona huyu mume wangu mwanzo alikuwa ananipenda, ama mchumba wangu alivyoniona alitetemeka, halali usiku bila kusikia sauti yangu, au bosi ananipenda, au mama ananipenda kupita kiasi. Sasa ghafla hali ile inageuka inakuwa kinyume chake. Yaani mtu hata kuongea na wewe anaona dhiki kubwa, ni vile tu afanyaje, anaona kama unamkera na unamuudhi. Alama ya kwanza hiyo. Ukiona alama hiyo ndugu yangu, ujue kuna uwezekano mkubwa kabisa ya kuwa imesimama uchawi wa kufarakanisha baina yenu. Aina ya pili, wanawachuoni wanasema ni kuwa na shaka nyingi baina yao. Unaweza kukuta wachumba wawili, mtu kachumbiwa ama kamchumbia mtu, lakini anakuwa na mashaka na mwenzake, au mume ana mashaka na mkewe, au mke ana mashaka na mume. Kila mmoja anakuwa na dhana mbaya kwa mwenzake. Yaani dhana mbaya ndizo zilizojengeka. Jambo dogo tu yeye anahisi lazima hapa patakuwa pana jambo fulani. Inaweza likatokea jambo la kawaida, lakini moja kwa moja mtu akajua hamna lolote, huyu ni malaya tu muhuni, najuta kwa nini nimekwenda kumtafuta mtu huyu. Sasa hali kama hizi muda mwingine huwa zinamtokea mtu aliyesibiwa na uchawi wa kufarakanisha. Ndugu zangu Waislamu, lakini pia alama nyingine ni kutokupeana nyudhuru. Unakuta mtu kibinadamu anaweza akakosea jambo la kawaida, so mwenzake labda akubali akaona binadamu labda umempitia, nimwache. Yeye anakuwa na nongwa, anaishikilia jambo dogo anaiona, anaikuza inakuwa ndiyo kubwa, mpaka kunafika hatua baadhi ya mtu na mkewe ama mtu na mchumba aliyemkusudia kumwoa anaishi katika hali ya uoga, anatafuta mpaka neno la kusema, huenda nikisema hili nitaachwa hapa hapa. Wakati mwingine pana uchawi wa kufarakanisha umewekwa baina ya watu hawa, na sheitani mwakila bisihri anaiwakilisha ile sihiri, anakuwa anafanya kazi zake. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotangulia kusema, anakuwa jambo dogo analiona kuwa ni jambo kubwa. Lakini alama nyingine, wakati mwingine inatokea unakuta mchumba uliyemchumbia ama mke uliyemuoa unamuona katika sura mbaya tofauti na mwanzo ulivyokuwa ukimuona. Mwanzo wakati wa chumba ulimuona katika sura nzuri, anapendeza mashallah, msichana mzuri au mvulana mzuri, handsome boy. Lakini baada ya ndoa kuingia na sihiri ikapigwa baina yao, ule uzuri tena hauone. Unamuona mke wako ama mume ana sura mbaya inayotisha mfano wa ng'ombe. Hii ujue pana uchawi wa kufarakanisha imewekwa baina yenu. Ndugu zangu Waislamu, wakati mwingine alama hizi hutokea yule aliyefanyiwa sihiri, kama ni mwanamume au ni mwanamke, anashindwa kuona jambo la kheri analotendewa na mwenzake. Yaani utakuta labda kama ni mwanamume ndo amesibiwa, anajitahidi kumhudumia mke wake, anajitahidi kumhudumia mchumba wake, kila kitu anachompa, lakini yule anaona hakuna lolote analolifanya huyu. Yaani kheri anafanyiwa za kutosha, lakini anaziona hazina maana ya aina yoyote. Ujue pale ndugu yangu Muislamu, kuna uchawi ya kufarakanisha imewekwa baina yenu. Kipengele cha mwisho ndugu zangu Waislamu, tuzungumzie sihiri hii inampata mtu vipi? Vipi inakupata sihiri hii? Na hii ni kipengele muhimu sana ndugu zangu. Kuna darasa katika darasa zetu za nyuma tulizozitoa tukasema watu acheni kuanika nguo zenu za ndani uani. Kuna madhara makubwa sana ndugu zangu, nguo yako kuanika ovyo uani, au nguo tu umeshaivaa imeisha, hali ya kuwa ina athari ya jasho lako, unaitupa ovyo barabarani ama uwanjani ama jalalani. Hii ni hatari sana ndugu yangu Muislamu. Sasa wanawachuoni wanasema Mara nyingi sana mtu anapotaka kumfanyia mwenzake uchawi wa kumfarakanisha na mwenzake humwendea mganga, na waganga wamwogope Mwenyezi Mungu. Wapo waganga wanaoitwa waalimu, wanaitwa masheikh. Allahu akbar! Qur'ani wamesoma, wanajua, na mafundisho ya Mtume wanayajua, lakini wako tayari kufanya kazi za uchawi kumfarakanisha mtu na mke wake wa halali. Fala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Hao wamuogope Mwenyezi Mungu na waiogope siku ambayo watarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Mtume anasema mwanamke yeyote atakayemuomba talaka mume wake pasi na udhuru wa kisheria, mwanamke huyo ni haramu juu yake kuinusa harufu ya pepo. Hali ikoje kwa mganga unayotenda matendo ya kichawi kwa ajili ya kuvunja ndoa za watu? Waogopeni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu waganga, na muogope siku ambayo mtarejeshwa kwake. Sasa wanawachuoni anasema wakati mwingine mtu anamwendea mganga, shamwendea mganga na mganga yani wanasema yatlubu minhu atharu min atharihi. Mganga anaweza kumwambia katafute athari yake, kathaubi wakalansuati au mindilin au fanila. Anaweza kumwambia katafute kipande cha nguo yake ulete, au katafute kipande au kachote unyayo yake utuletee, au tafute kitu alichotafuna akatema utuletee. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ndugu Muislam lazima tuvichukulie sana sana tahadhari, kwa sababu ni vitu vibaya vinavyowatesa watu, vinavyowapelekea watu kupatikana kirahisi na wale mahasidi na maadui wanaowatafuta usiku na mchana. Kwa hiyo anaweza kaambia lete vitu hivi, akileta vitu hivyo, nguo yenye athari yako au nyayo yako, mganga anafanya ya kuyafanya, hatimaye Allah subhanahu wa ta'ala akikubali, ugomvi unaanza kutokea baina ya wanandoa, baina ya mtu na mchumba, na hatimaye ndoa inakufa na uchumba unakufa. Kuharibika kwingi kwa ndoa za watu, kuharibika kwingi kwa uchumba wa watu, nyuma yake kuna mikono ya uchawi. Ndugu zangu Waislamu, au akikosa hivyo, labda bwana hatuwezi kupata nguo yake wala nyoya yake hatuwezi kupata, mtu wenyewe kuwa anaishi nje ya nchi hii au anaishi mbali na sisi, anaambia usiwe na matatizo, unaweza kufikia mahala palipo, ndiyo basi anafanya ya kuyafanya, anachukua uchawi anatia katika maji, anamwambia haya maji nenda kamwage sehemu ambayo una hakika hapa watapita. Na kuna baadhi ya watu kwa namna Allah alivyoibadilisha mioyo yao, wakawa na mioyo ya kinyama na mioyo ya kifedhuli, wako tayari kumpandia mtu ndege kutoka nchi ya nje, anakuja Afrika kwa mganga wa kienyeji, anachukua dawa, anakwenda kumtegea mwenzake katika nchi za watu. Akitambuka maskini ya Mungu, unakuta amefarakishwa na mwenza wake. Mmoja katika watu waliwahi kunihadithia, kaniambia, ustadhi, nilipata mchumba mashallah mwenye uwezo pata mchumba mwenye uwezo, maanake yeye alikuwa ni mtu anayeishi nje ya Afrika. Sasa nimepata mchumba wa kizungu, yuko tayari kunioa, tena mchumba yuko tayari kubadili dini awe Muislamu kwa namna alivyonipenda. Lakini wallahi huwezi kuamini jambo hili, ndugu zangu wa kuzaliwa walivyosikia hawakuipenda, wakasema tutaona mwisho wake itakuwaje. Wakayafanya kuyafanya, alipokubali Mwenyezi Mungu, mpaka leo hakuna cha uchumba, hakuna cha ndoa, hakuna chochote, jambo limekufa moja kwa moja. Ndugu zangu, muogopeni sana Mwenyezi Mungu na muiogope siku ambayo mtakayorejeshwa kwake. Au mwisho kabisa, anaweza kuweka kitu akamwambia akamwekee katika chakula. Kama unaweza kumfikia, chukua kitu hichi kamtilie katika kinywaji au kamtilie katika chakula yoyote, akinywa au akila amekwisha. Tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na tuiogope siku ambayo tutarejeshwa kwake. Ndugu zangu Waislamu, haya ni machache katika mambo yanayowasibu watu juu ya uchawi wa kufarakanisha. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tunaozungumza haya na nyinyi mnaotusikiliza, kama kuna yoyote aliyesibiwa na jambo hili, Allah tabaraka wa taala aweze kumponya insha Allah. Mungu akijalia, darsa itakayofuata tutaeleza vipi kuitibu sihiri ya kufarakanisha. Yaani mtu akishashikwa na sihiri hii anatibiwa vipi, anatibikaje? Insha Allah tuombe Allah subhanahu wa ta'ala, na endelea kuwa sambamba na Faidika TV ili uweze kupata mambo muhimu zaidi katika maisha yako, na ujue unawezaje kuibatilisha hii sihiri. Na hii ukijua, ndugu Muislamu, unaweza ukajisaidia wewe mwenyewe ama ukamsaidia ndugu yako ama rafiki yako ama jamaa yako. Sisi sote ni Waislamu, na hii msaidie mtu hata kama si Muislamu, unaweza kumsaidia. We msaidie, ilmradi tu unachokwenda kumsaidia ni kitu ambacho cha halali. Wanandoa hata kama si Waislamu na unaona baina yao kuna uchawi wa kufarakanisha umewekwa, na unaweza kumsaidia, msaidie ili kuweza kuondosha hali kama zile, kwa sababu daima tunaitafuta amani katika jamii na daima hatutafuti shari na ubaya katika jamii. Kwa hiyo si vibaya hata kumwombea asiyekuwa Muislamu ili kama atakuwa ameshikwa na matatizo mfano wa haya. Insha Allah, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.